Mashaka ndo kakadiriwa yawe ndo maisha yake ya milele. Kwa hivyo la yamutu fayastariha, hafi ili apate kupumzika machungu na mateso haya. Wala yahya alhayata tayibata alkarima, wala hawi hai yale maisha au ule uhai mzuri wenye kumpa mtu ladha ya uhai, akajisikia akawa hapendi usumbufu. Maana ukipigwa na malaria kidogo, haraka sana siku ya pili unaamkia kwa daktari na kutafuta dawa, uondoshe usumbufu wa malaria, urejeshe afya yako, uwe hai. Uhai na siha ni kitu kitamu kizuri kuliko chochote hapa duniani. Sasa mtu wa motoni hawi na maana ya uhai, wala hafi, yale mashaka yakamuondoka. Hapa duniani mtu mara akiona mateso mengi huamua kujitia kitanzi, akasema nimejichokea na maudhi haya, huhisi kule kufa ndo kupumzika, kumbe anajitafutia mashaka zaidi. Maana kuna mateso ya kujidhulumu, unamfundisha Allah kazi yake, hajakufikisha wakati wa kuondoka, unaharakisha mwenyewe. Kosa kubwa mtu kujidhulumu, kujiua. Kwa hiyo kumbe mtu duniani huona kufa ni kupumzika, akhera atateswa na kufa hafi. La yamutu fayastariha, hafi akapumzika. Wala yahya alhayata tayibata alkarima, wala hatopata uhai mzuri wenye heshima, kwamba huyu jamaa yu hai anastarehe na uhai wake na afya yake. Bal huwa daimun fil adhabi washaqai, lakini mtu wa motoni maisha yake yote yasiyokuwa na mwisho atakuwa yuko kwenye adhabu na mateso tu, anateseka. Likitoka hili linakuja hili. Qad aflaha man tazakka. Kwa kumalizia, Allah anasema kwa hakika atakayefanikiwa ni yule atakayeitakasa nafsi yake. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwenye Suratu Shamsi tumepita. Wa nafsin wama sawaha, ninaiapa nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule ambaye katika matayarisho, katika kuumba nafsi amezitayarisha na kuziumba sawasawa, ni yeye Allah. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, baada ya kuziumba nafsi sawasawa akaziwezesha kujua maovu ni nini na mema ni yepi. Nafsi inajua hili ovu, hili jema. Tumeshapita huko. Sasa ikaachwa nafsi hii iliyoandaliwa vizuri kwenye uhuru na khiari. Hapo kwenye uhuru na khiari ndo kwenye mtihani wenyewe. Kad aflaha man zakaha, atakayefanikiwa ni yule atakayefanya vizuri kuitakasa nafsi yake, akajitahidi kuto kufanya makosa na kufanya mema. Wakad khaba, na atakwenda patupu, aende hana maisha, hana cha kulipwa. Man dasaha, atakayeizika nafsi yake kwenye maasi na makosa. Kwa hiyo kuna mpango wa utendaji kazi umeletewa, ukiufuata humo ndo kunako mafanikio yako. Ukiudharau ukaona elimu yako ya chuo kikuu inatosha na kanuni za ajira ulioajiriwa, we ishi na ajira yako, watumikie waliokuajiri. Kataa kumtumikia aliyekuumba, watumikie tu waliokuajiri mpaka maisha yaishe. Wenyewe watakuzika kwa heshima zao zote za chama na serikali, halafu ndo ushamaliza starehe zako. Ukienda kwa Allah, yeye alikuwa na utaratibu wake alokupa, huku ujali, atakuadhibu kwa wake, sio kwa haya. Haya hata ukifanya vizuri watakulipa hawa tu mshahara, kwa sababu unawaweka mjini, watumikie tu. Ukimaliza, unapokwenda kwa Allah hujamtendea Allah haki yake, atakuadhibu.